Wa Yanga kwa kututhamini sisi viongozi kutupa siku hii ya Wazee Day.
Mechi tumeipokea na kama wazee na tumepewa heshima kuhakikisha yule aliyekuwa mbele yetu tunamfanya nini? Tunampa adhabu kama sisi wazee. Huyo Simba Sports Club lazima tu tumshughulikie. Kwa hiyo hilo halina wasiwasi.
Mipango yetu iko vizuri, inaenda vizuri na hamna wasiwasi. Watu njooni mkate tiketi kwa wingi, mtapata furaha yenu.
Hii ndio itakuwa taa ya kuelekea kwenye ubingwa.
Sisi wazee tuko tayari kabisa, wala hatuna shaka na.
Hakika hao ni wazee wa Young Africans na wamepokea kwa mikono miwili Wazee Day bwana, na wamejipanga kweli kweli kuhakikisha kinakwenda kuwaka Benjamin Mkapa, na kikao kizito wamekaa katika makao makuu ya klabu hiyo ya Yanga Jangwani, mitaa ya Twiga hiyo na Jangwani ndipo ambapo yanapatikana makao makuu ya klabu hiyo ya Yanga, na wamepata kusikia mengi na mazuri ambao wamezungumza, lakini kubwa zaidi wamejipanga na kujinathibu ya kwamba watakwenda kuadhibu watani wao klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wana furaha pia kubwa baada ya kuheshimishwa na kuheshimiwa na viongozi wa klabu yao ya Yanga, na wao wanajiona ni sehemu ya timu, hivyo hawatawaangusha wanachama. Wazee wamekaa mpaka kikao kuhakikisha mnyama atoki. Bana, mambo ni mazito kweli kweli. Lakini wakati tunazungumza juu ya kuwatazama wazee wa Yanga na ukaa kikao chao kizito kwa ajili ya mnyama, wacha nikukumbushe tunapewa nguvu na Tan Nice. Ni kampuni bora kweli kweli ya kutengeneza maportable ya kisasa inayopatikana maeneo ya Mabibo Hostel. Fika kiwandani ili uweze kuchagua bidhaa bora kweli kweli. Maportable haya bwana yanapatikana kwa bei tofauti tofauti kulingana na mfuko wako umekaa vipi. Mambo ni mazuri kweli kweli, unasubiri nini wakati biashara yako inataka portable ili uweze kuchangamka na wateja wa enjoy kweli kweli, huduma nzuri na bora kutoka Tan Nice. Yusuf Katalambula, umepata kuwasikiliza vizuri kweli kweli wazee wa Yanga namna ambavyo wanajinasibu kwenye kikao chao.
Naam.
Walikutana kama wazee wakakalia viti vya Jangwani pale kudiskasi mipango thabiti ya kwenda kumuua mnyama.
Mm.
Unadhani misheni yao inaweza ikafanikiwa kwa kiasi gani? Maana shughuli ni nzito kweli kweli, hii safari bila wazee haiende.
Mm.
Wazee sasa wamekabidhiwa lungu.
Misheni yao itakamilika kutokana na ubora watakaokuwa nao wachezaji, kwa sababu wao watayafanya ambayo wao watayafanya, lakini mwisho wa siku wachezaji ndo wanakuwa kitendea kazi muhimu ambacho kinakamilisha kile ambacho wao watakuwa wamekifanya.
Ndio. Okay. Very sure Katala.
Lakini kubwa zaidi ambayo nimeliona ni Young Africans wamejaribu kuleta umoja, kwa sababu mara kadhaa tumeona inapigwa kelele kuhusu wanachama, kuhusu wachezaji, Engineer Hersi, lakini wazee walikuwa kama wamesahaulika hivi.
Yeah.
Sasa katika mchezo mgumu kama huu una washirikisha wazee, umewasikia hata wenyewe wakiwa wanasema ametuheshimisha, basi ni kitu kikubwa ambacho amekifanya.
Ndio.
Nafikiri wazee watatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha mchezo huu wanashinda.
Ndio.
Nguvu inaweza ikawa ndani ya uwanja hata nje ya uwanja, kwa maana unaweza kuuliza ndani ya uwanja kivipi wakati wao wacheze. Wanaweza wakaleta motisha kwa wachezaji, labda anaweza kukutana na wachezaji wakaahidi vya kuahidi, kwa sababu mzee anaweza asikuahidi pesa, lakini wazee kama unavyojua mifugo ipo, naweza
Yeah. Ni kweli, na wanasema Waswahili, kinywa cha mzee kinanuka lakini hakineni ulongo.
akineni ulongo ya naweza mkaidiwa ng'ombe, mkaidiwa vitu vyovyote vile ambavyo vinaweza vikawapa nyie motisha, alafu mambo ya nje ya uwanja kama kuweka mitego na kutegua, basi wanaweza
Very sure Katala. Wakamaliza wenyewe shughuli.
wakamaliza wenyewe na mkajikuta mnakuwa na mchezo mzuri. Kwa hiyo niwapongeze Yanga kwa hiki ambacho amekifanya, lakini pia niwapongeze wazee wa Yanga jinsi gani walivyoipokea, na wao wapo tayari kukaa mstari wa mbele kuhakikisha wanamfanyaje Simba amesema wanakwenda kumwadhibu ya.
Okay. Wanakwenda kumwadhibu. Ndio. Bana, ni Yanga hiyo ikijinasibu vizuri kweli kweli kupitia wazee ambao wamekabidhiwa shughuli yao Jumamosi ni tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2024. Dimba ni Benjamin Mkapa, ukiuliza muda ni saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki jioni. Kitanuka kweli kweli. Nyasi za uwanja ule zitapata kuwaka moto. Je, mnyama atakubali kuchezea tena kipigo kwa mara ya pili kutoka kwa mtani ama Yanga na Wao watakubali nyavu zao zitikiswe na kuondoka vichwa chini. Kile kilichofanywa na wao na wao wafanyiwe. Shughuli ni nzito kweli kweli, lakini sisi tunaendelea kukupa dondoo mbalimbali zinazopata kuendelea pande zote mbili, Simba na Yanga. Unaweza kusema pia Yanga na Simba watani wanakwenda kukutana. Yusuf Katalambula, lakini hii mechi bwana imekuwa na tension kubwa kweli kweli.
Naam. Yes.
Wakati inaanza tension ya game ilikuwa upande mmoja, Yanga kama vile alikuwa anaitaka. Maneno mazuri kweli kweli ya Ali Shabani Kamwe ilienda kuwainua mashabiki wa timu hiyo, lakini kwa sasa ukaendelea kufuatilia, unaona sasa na Simba na wao kama vile kuna hope fulani wameipata, kuna tumaini jipya limeibuka ndani ya Simba. Nimeanza kuona kina Kasugu, Mzaramo, GB 64, lakini pia na baadhi ya viongozi wachache wakizungumza kwamba huu mchezo ni wa kwao, na kuna mmoja pia alinipenyezea za ndani, wanasema na wao Simba wakaona isiwe shida, kumbe michezo hii ni ya kukabidhi wazee, na wao wakaambiwa wazee wao, sisi tuwatangazi, ila tunataka nyinyi ndo mpigane mmalize shughuli, wale wazee na nyinyi wazee, ngoma ishe.
Kimya. Silence killer anapigwa.
Yeah. Nadhani kwa nini pia Simba nao wamekwenda kuibuka nyakati hizi za mwisho kabisa, siku takriban mbili pekee ndizo ambazo zimesalia kwenda kushuhudia dabi ya Kariakoo.
Nafikiri ujue katika michezo ya dabi, juzi tu hapo tumeona dabi ya Cairo, Zamalek amemfunga Ahly.
Okay. Naam. Ndio.
Haijalishi utakuwa bora kiasi gani, lakini ni fedheha kubwa sana kufungwa home and away katika michezo ya dabi.
Ndio.
Inaweza pia ikakupunguzia baadhi ya vitu, ubora wako, sifa ulizozitengeneza zinaweza zikaondoka kwa wakati mmoja.
Okay.
Kwa hiyo lazima nao kuna kitu ambacho wamekiona, bwana, tunaweza tukaja kupoteza mvuto kwa sababu kumekuwa na michuano mingi ambayo inaanzishwa.
Yes. Ndio.
Kama wewe utafungwa nje ndani msimu huu, msimu ujao unakuja vibaya, unafungwa tena. Mwisho wa siku watu wataiona kama timu ambayo kuna kitu fulani kimepungua. Nadhani hata dabi ya Kenya nao ilikufa hivi hivi. Ni dabi ya mashemeji nazungumzia.
Ndio.
Kwa hiyo Simba ameona tukatae unyonge. Kwa hiyo akaamua uwezo tunao na ipo sababu pia sisi kuweza kupata ushindi katika mchezo huu. Ukiangalia tumefungwa idadi ya magoli mengi msimu uliopita, basi na sisi tunaweza tukafanya jambo. Ndio maana umeona hapo labda amewashirikisha wazee, lakini pia tumeona ameenda Zanzibar kuitengeneza timu, tumeona kuna vitu vinabadilika katika ngazi ya uongozi.
Na kule inatengenezwa kweli timu.
Kule inatengenezwa kweli, visiwani kule.
Yeah. Kuna kutengeneza, alafu lishike hili neno Zanzibar, timu imekwenda kutengenezwa kweli.
Tengenezwa kweli.
Yeah, hilo neno lizingatie, Zanzibar timu imekwenda kutengenezwa kweli.
Kutengenezwa kweli.
Twende Katala.
Kwa hiyo timu ikienda kutengenezwa kweli na ikajijenga kweli, basi naweza tukashuhudia mchezo ambao utakuwa bora sana siku hiyo.
Yeah. Okay.
Yeah.
Ndio, bana ni kivumbi kweli kweli. Yusuf Katalambula anakuambia timu pia imekwenda kutengenezwa kweli huko visiwani Zanzibar. Wakati huu tunaendelea pia kuzungumza, wacha tukukumbushe pia tunapewa nguvu na Ola, ni miongoni mwa sabuni bora kweli kweli za maji ambazo zinatengenezwa na kusambazwa na Ola Product. Ni kampuni nzuri ambayo inatengeneza sabuni nzuri kwa matumizi mbali mbali. Ola bwana, sabuni zao unaweza kuoshea vyombo, kudekia, lakini pia unaweza kufulia nguo zako. Bila kusahau sabuni za Ola unaweza kufanya mwili wako ukautakatisha vizuri kweli kweli. Zina harufu nzuri, lakini pia zinaondoa bakteria. Sabuni ya Ola ukiwa nayo, jambo kubwa ambalo utajivunia ni kukinga familia yako dhidi ya bakteria. Sabuni ziko nyingi, lakini si sabuni tu Ola, bali pia ni tiba kweli kweli juu ya bakteria ambayo kwa muda mrefu wamekuwa wakisumbua vilivyo kweli kweli familia yako. Yusuf Katalambula, wakati tunazungumza na nambari za simu za Ola naziona hapo chini, mteja anaweza akapiga simu kupata sabuni ya Ola.
Naam.
Inaanzia bei rahisi mno, nadhani kuanzia shilingi 1000 na kuendelea, na ukinunua mzigo mkubwa bwana unaletewa bure popote pale ndani ya Dar es Salaam, lakini mpaka sebuleni kwako.
Yeah. Yeah. Aha, masiala.
Mambo ni mazuri kweli kweli.
Yeah.
Bana, tutazame sasa hii dabi. Kwa wewe ukitazama vikosi vya timu zote mbili, nani unampa nafasi kubwa kwenda kupata matokeo kwenye hii dabi? Mbali na wazee wacheze, sijui nani afanyeje, maana tunafahamu pia hata kama kukiwa na ulozi, lakini kama hauna kikosi bora hauwezi kupata matokeo. Na ndio maana kuna mikoa inasifika kweli kweli kwa mambo ya shirki hapa Tanzania, lakini ukitazama hawana timu kwenye ligi kuu, na hata kama ukiwa na timu lakini hawachukui ubingwa.
Sumbawanga.
Yes, kuna timu kutoka Sumbawanga.
Sidhani.
Umeelewa vizuri eh?
Kwani Morogoro vipi vitu vipo?
Morogoro sisi vitu hakuna. Sisi Morogoro bwana hamna hivyo vitu kule sisi. Kwa sisi picha linaanza sio shamba.
Kashamba.
Sisi tunashangaa kila kitu.
Simiyu.
Simiyu timu hamna. Gambushi uko hatari, mambo ni mazito. Lakini angalia Gambushi wanafanya nini?
Hamna alichokifanya.
Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo hivi vitu vinazungumzwa tu kwenye sayansi ya Kiafrika, lakini uwanjani tunataka Yusuf Katalambula. Jicho lako linaona wapi wewe?
Ukiangalia uwanjani kiukweli, Young Africans wana nafasi kubwa ya kuweza kupata ushindi kutokana na aina ya kikosi chao ambacho wamekuwa nacho.
Yes.
Urejeo wa Khalid Aucho, Pacome Zouzoua pamoja na Yao Kouassi ambao walikuwa wameumia, bado na hapa wana nafasi ya kuweza kufanya vizuri, kwa sababu matatizo ya Simba bado yapo vile vile, kwa sababu unaizungumzia Simba ambayo ina shida sana katika eneo la ushambuliaji. Wanaweza wakacheza mpira lakini kwenye finishing ikawa changamoto, kwa sababu Simba ambayo mechi zake nne hawajawa na matokeo mazuri.
Yeah.
Kwa hiyo ukiniuliza mimi katika kwenye pitch kwa kuangalia wachezaji waliokuwa Simba na Yanga na kwa jinsi ambavyo wanacheza, Young Africans wana nafasi ya kuweza kupata ushindi kwa sababu wachezaji wao wana morali kubwa, lakini wachezaji wao wamekuwa na consistency ya kufanya vizuri, kwa sababu nikikwambia Stephane Aziz Ki tangu aanze katika ubora wake sikumbuki lini ameshuka.
Ndio. Okay.
Ukija pia kwa Max Nzengeli walao huyo kidogo alishuka, lakini sasa hivi kajipata. Lakini ukiangalia baadhi ya maeneo mengi wachezaji wao wengi wamekuwa wakipanda kila kukicha.
Very sure.
Joseph Gede sasa hivi naye amepanda. Lakini tofauti ya wachezaji wa Simba wamekuwa wanapanda na kushuka. Ukiangalia mchezaji kama Henock Inonga, mechi kadhaa hapa amekuwa na makosa wenyewe Simba anakiri.
Very sure. Hata Kibu Dennis pia kuna nyakati anapigiwa kelele uko vizuri, kuna nyakati anapigiwa kelele kwamba kiwango chake kinashuka.
Kibu Dennis ya ana sahihi. Ukija hata kwa Babacar Sarr naye amekuwa akipanda na kushuka. Ukija kwa Saido ndo tumeshuhudia hata juzi amekuwa akitukana matusi mengi. Chama amekuwa akionyesha ubora, lakini kuna muda ukifika anachoka, ndio maana anafanyiwa sana
Lakini Yusuf Katalambula, ule ni ushamba ule. Ule ni ushamba.
ile kuwazomea.
Ya, kwa sababu nimeona wachezaji wakiwa wanaingia uwanjani walikuwa wanazomewa, wanaambiwa wewe Kibu usimvuta mibange wewe, nenda kavute bange Saido, rudi kwenu Burundi.
Rudi kwenu Saido, angalia kiwalaza hicho mtu mzima.
Ushazeeka walaza. Sasa mimi naamini kama mashabiki wamefikia hatua hii, bado tuna kazi kubwa sana ya kuelezea mashabiki football inavyotakiwa kuwepo, kwa sababu football ina mambo mengi sana. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Sasa shabiki wa mpira tunakutegemea kuisupport timu yako, wewe ndio unakuwa wa kwanza kwenda kuigandamiza timu yako.
Shida
Mimi nadhani haijakaa sawa hii Katala.
haijakaa sawa. Alafu shida inapokuja sasa, huyu ambaye unamzomea ndo unamtegemea kukupa furaha.
Yeah.
Hatuwezi jua wale matusi ambao amewatukana wamepanga nini, kwa sababu Saido sidhani kama ana mapenzi na Simba. Ana mapenzi kama mfanyakazi tu, lakini mapenzi yake na wafanyakazi ya
Yeah. Na wachezaji na wafanyakazi, wewe shabiki na mwanachama ndio mwenye mapenzi hasa na timu yako.
wajiulize Mkude uko wapi sasa hivi.
Au jiulize kitu kimoja pia, unaweza wakaachia game mkala goli 10, fedheha inabaki kwa kina nani?
Ndo hapo Mkala goli 10 fedhea na baki kwenu nyinyi.
Mashabiki.
Ya, kwa hiyo ni ushamba kwa kweli.
Umeelewa vizuri eh?
Huyo ndo anayekupa furaha.
Na hawakuishia hapo, unajua mpaka Simba wanasafiri pia kuelekea visiwani Zanzibar, ilikuwa mapema kweli kweli pale bandarini.
Bandarini hapo.
Wakati wanasafiri pia mashabiki baadhi yao waliwazomea na kuwatukana pia wachezaji hawa wekundu wa Msimbazi Simba, wa kuwaona kwamba hawafai kuitumikia timu yao, ingalikuwa wana game kubwa na hao hao wachezaji ndio ambao wanawategemea kwenda kuwapa nini matokeo.
Ndio anawategemea matokeo. Ni ushamba, lakini kwangu mimi kama Simba Sports Club wao inabidi wapokee kwenye positive, kwa sababu michuano ya AFCON imemalizika. Timu kama Ivory Coast umeona walivyofungwa wakamaliza kwenye nafasi ya tatu.
Yeah.
Watu wengi walipiga kelele, wakachoma moto magari, wakavunja vioo, mwisho wa siku wakaja wakawa mabingwa. Kwa hiyo mashabiki wa Simba waombe sana Mungu kile ambacho alikifanya, nafikiri ilikuwa Kigoma, kile ambacho amekifanya Kigoma kwa wazomea wachezaji, wachezaji wakipokee katika positive, lakini akikipokea tofauti inaweza kawa fedheha ya kwa wajiandae kwa mawili, ima kwenda kufanya vizuri zaidi katika mchezo wa dhidi ya watani wao Yanga, au na wao kwenda kufanya ovyo kwa kile ambacho kimefanyika.
Ndio. Mambo yakawa mazito.
Kwa hiyo tuendelee na tuone ni kipi ambacho wachezaji itakuwa kimewajenga akilini mwao.
Yes, tuendelee na tuone, ndipo ambapo sisi tunaweka nukta hapo. Mimi na mwenzangu Yusuf Katalambula hatuna la ziada kutoka hapa kwenye Dikota za Data Sports moja kwa moja, na Data Sports bana, dikota zake zinapatikana hapa tulipo, ambapo ni Mabibo Hostel, Mabibo External kumradhi, lakini wengi hupenda kupaita Ubungo External, ndipo ambapo tunarusha moja kwa moja matangazo yetu, na sisi hatuna la ziada. Moja kwa moja turejeshe kwake kijiti hiki, ndugu yetu, kijana mwenzetu, kijana mdogo, maneno mengi, mapambo mengi kama Mlugulu, lakini ni Msukuma, si mwingine bali ni Brown James. Kwa heri.